Kwa kusambaza maji kupitia njia zisizo halali. Wawili hao walikamatwa wakati wa operesheni ya maafisa wa kampuni ya maji ya Kirinyaga na maafisa wa polisi wa kitengo cha maji. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Kama Waswahili wanavyosema, siku za mwizi ni 40. Kwa washukiwa hawa siku zao hatimaye zimefika ukingoni. Wawili hao walikamatwa na maafisa wa kitengo cha maji kaunti ya Kirinyaga pamoja na maafisa wa polisi wa kitengo hicho baada ya kupatwa na hatia ya kusambaza maji kinyume na sheria. Afisa mkuu wa kitengo hicho Peter Murimi akizuru maeneo ambayo maji hayo yanasambaziwa, alisisitiza haja ya wakazi kulipa bili zao za maji badala ya kutumia njia zisizo halali kupata maji.
What we want to urge the public, let us ensure we drink water the right way. And drinking the water the right way is whereby you go to the company, and when you go to the company, there is a process of registering. When you register, after that you are issued with the meter so that your water is connected.
Msimamizi wa kampuni ya maji la Kirinyaga Ephantus Maina aidha alisema kuwa asilimia 48 ya maji hupotea kutokana na wizi na kuunganishwa kinyume cha sheria, ambapo kampuni hiyo inapoteza zaidi ya milioni 150 kila mwaka.
There are incidences where even our staff have colluded with members of public to connect water illegally to our customers. And for those staff who have been involved in this and we have caught them, we have actually separated with those staffs because this is a gross misconduct.
John Kamau ambaye aliongoza operesheni hiyo ameonya wakazi dhidi ya kukiuka kanuni za maji, akisema kuwa wataendelea na operesheni na wale ambao watapatikana na hatia watakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Kazi hii ya kuenforce sheria za maji ni ya kusaidia mwananchi na kusaidia kampuni za maji.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Asante sana Ebi Kadenyi. Tukisonga mbele, familia 400 kutoka